Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti ni video ambazo zinamuonesha bwana akiwa katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amejistiri safi, amependeza, na kama tunavyofahamu yuko nchi za watu huko. Nadhani bado atakuwa yuko Nigeria kwa sababu mara ya mwisho ndo aliweza kutusanua kuwa ameenda huko na akawa anatupostia kila siku kwamba amemisi kweli kweli mtoto wake ambaye ni NJ. So kuna video yake hapa ambayo bwana akaweza kuiposti kwamba japo yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kazi zinaendelea, lakini hajisahau kuhusiana na swala zima la kujistiri, anajistiri sana. Na Tanasha ni mara nyingi sasa hivi, by the way naweza nikasema kwamba tokea ametoka kwa Diamond Platnumz, Tanasha amekuwa ni mtu fulani wa kuvaa nguo ndefu, kuvaa nguo za kujistiri, nguo fulani hivi ambazo ni juu mpaka chini. Yes, na watu wanasema anakuwa anapendeza kweli kweli kwa hizo fashion ambazo anakuwa anazipiga. Mara ya kwanza kipindi anatoka pale kwa Diamond Platnumz na Diamond akawa amemsaini Zuchu, watu walikuwa wanasema kuwa Zuchu anamuiga Tanasha Donna Oketch katika swala zima la mavazi. Nguo fulani hivi, pigo pigo fulani hivi, mpaka watu wakaanza kusema kwamba inawezekana Tanasha aliacha pale nguo zake kipindi anatoka kwa Diamond Platnumz. So baada ya Zuchu kuwa amesainiwa eti akawa amepewa nguo za Tanasha. Ni watu bwana, kulikuwa na vituko kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ndio hivyo, Tanasha sasa hivi yuko na mionekano yake, yuko na mitoko zake, yuko na aina ya nguo zake ambazo anazivaa. Lakini pia Zuchu na yeye vile vile yuko katika pia aina yake ya nguo ambazo anazivaa. Kwa kila mmoja anashinda mechi zake, au sio? Ya Tanasha anashinda mechi zake kwa mpango wake katika swala zima la mtoko. Zuchu pia anashinda mechi zake kwa mpango wake katika swala zima la mitoko. Hawaingiliani kwa namna yoyote ile. So Tanasha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kiukweli shout out sana kwake, ni anauheshimu mwezi, anajali kujistiri sana. Yani vile vile tu kama pia Zuchu na yeye pia tunaona Zanzibar Swedi, pia tunaona Hamisa Mobetto, tunaona yani kwa kifupi kiukweli mastaa wengi wa Kiislamu wamejaribu kweli kuheshimu mwezi katika swala zima la mionekano, mavazi na kila kitu, sio? So kuna hako ka video ambako kaweza kukaposti kafupi sana, na mimi nikasema si mbaya, hebu ache wasogezee wana 2gether waweze kumuona mpendo wao katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani. Anaonekana vipi, anatoka vipi, anatokea vipi kwenye mavazi. So huyu hapa akaja akasema pia kwamba the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Yakaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Yakaja akasema face done. Akasema kwamba hun you look so fire. Yakaja akasema Donna peace inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen. Akasema kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Yakaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Yakaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Yakaja akasema kwamba love is beauty. Yakaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha, I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto, mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha.
Akaja akasema our Kenyan Queen Donna. Akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous. Kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Akasema kwamba happy to see you mama NJ. Akasema kwamba nakupenda sana mama NJ. Akasema kwamba you are the reason, anasema kwamba you are the reason Zari's boss lady did away with Simba.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.